Piga pale, lakini kijana
Katika mchezo huo uliochezwa kwenye kiwanja cha SOS Mombasa, hadi dakika 90 za kawaida kumalizika, timu hizo zilikuwa nguvu sawa baada ya kushindwa kutambiana.
11 ni Mohamed Deus.
Ushindi wa SOS ulipatikana baada ya mchezaji wa Tumbatu Jongowe shuti lake la penalti kugonga mwamba wa pembeni na mpira kurudi uwanjani. Michezo ya awali ilikuwa SOS kucheza na Kisauni katika mchezo wa nusu fainali na Tumbatu Jongowe kukipiga na SOS Village. Katika bonanza hilo, timu ya Tumbatu Jongowe walibeba kombe la ubingwa katika mchezo wa nage kwa kushinda chupa 7-3 dhidi ya SOS. Michezo mingine iliyokuwa kivutio kiwanjani hapo ilikuwa riadha kwa wadogo na mbio za vijiti kwa wakubwa.
Kaa tayari kupokea kijiti kule. Kabisa.
Akizungumzia michezo hiyo kwa niaba ya uongozi wa kijiji cha SOS, mratibu wa malezi mbadala Nyezuma Simai amesema michezo hiyo imebeba ujumbe wa mlinde mtoto, umpatie fursa sawa za elimu. Katibu mtendaji wa Baraza la Vijana Hamisi Faraji, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika bonanza hilo, amesisitiza umuhimu wa michezo na fursa kwa vijana ambao wanahitaji kuandaliwa mapema na vipaji kutunzwa.
Sheria hii ya mtoto ipo kwa lengo la kuwalinda, kuwatunza na kuwasimamia watoto pale ambapo haki za watoto aidha hazitekelezwi vizuri au aidha zimo katika kusimamia haki hizo.
Nikiripoti mwanamichezo wako kiungo Maulid Kipevu.